Refresh.
And on Refresh leo we have music video director Ivan, and straight to the point ni kwamba unahisi kwa nini hatuoni any maintenance kwa madirector wa muziki hapa Tanzania? Yani akivuma mmoja basi mnamwachia huyo huyo. In short, inaonekana kama mna relax, hatuoni ule ushindani kwenye industry yenu, which I think inaweza ikachangamsha industry na kuongeza ubunifu. Why inakuwa hivi?
Hiyo ni kutokana mimi nadhani madirector wengi wanakuwa wanajisahau. Yaani kuna muda wanakuwa wanalizika na kile walichokipata, yani ushaelewa, wanajisahau kabisa na wanakuwa wavivu. Na hicho ndio kinawapelekea kwamba watu wengine wanaokuja chini wanakuwa wananyanyuka. Ina maana mtu anapopata mwanya ule anakuwa anachomoka faster na ule nafasi yake anakuwa anaitumia. Ushaelewa? Ni vitu kama hivyo.
Alafu inasemekana kwamba video directors wameongezeka sana Bongo, hivyo kupelekea thamani ya madirector wengi kushuka kutokana na charges pia kuwa chini, ili pia msikose kazi ya kufanya. Is it true?
Mimi naamini kazi nzuri inafanya na director ambaye anafikiria kufanya kitu kizuri. Unaona, mtu hawezi ukaona kwamba kusema kuwa na directors wengi, sawa, hiyo ipo. Lakini mimi naamini kwamba kazi nzuri siku zote huwa ndio inawaita watu kuja kufanya kazi kwako. Ushaelewa?
Na msanii kutoka Nigeria Patoranking alikuwepo nchini siku chache nyuma, na Ivan ni mmoja ya watu walionekana kuwa karibu naye na mstari wa mbele. Kuna kazi yoyote tutegemee au nini haswa kinaendelea?
Watu wakifahamu kitu kimoja, na project na Patoranking ambayo natarajia kushoot next week baada ya video ya Kasim Mganga ambayo na shoot next week, na safiri naenda South Africa. Script kila kitu tayari kishaandikwa, unaona. Mzigo mzima na kila kitu iko under Switch Film, unaona, ambayo kwa Ayubu ndo aliosimamia hiyo issue. So kuna project ambayo ni kubwa sana inakuja, yani watu wakae tayari. Yani naona kama director wenzangu hivi wanaotetemeka.
Na kufanya kazi na msanii mkubwa kama Patoranking sio jambo dogo, kwa sababu ni msanii mkubwa sio tu kwa Nigeria lakini Africa in a whole. Mimi nataka utueleze mlimit vipi, connection ilikuwa vipi, unahisi kipi haswa kilichomshawishi mpaka kuamua kufanya kazi na wewe? Because we all know kuna madirector wengi Tanzania, but why you?
Kwanza aliona kazi zangu, afu pili alivyotambulishwa kwamba huyu ndio director Ivan, akasema oh, naye naona kazi zake, naona, lakini kwa nini asiwataje kama madirector wengine bwana, naona kazi zao. Ina maana kanitaja mimi, ina maana naona kazi zangu. Unaona kazi zangu zinapigwa mpaka Sound City, Trace, unaona, ushaelewa hivyo. Afu nafikiri kingine ni connection. Akaniambia naomba nione na baadhi ya kazi nyingine ambazo sikuweza kuziona, nikamuonyesha, akapenda, akasema ya, na tunaweza kufanya kitu, unafanya vizuri sana.
Refresh.